Majeneta mashine ya kunguruma ipo.
Mic iko mbali na mic yenyewe sio bado iko.
Na mmealika hapa msongamano wa watu.
Bana, twende mkoani akatuache mkoani. Kwisha bana.
Ndugu zangu wana Mwanza, hatuna cha kuwalipa. Malipo yetu sisi ni kuwafanyia kazi, na ninasema tutafanya kazi kweli kweli. Katika siku hii muhimu ya kuzindua daraja la Furahisha, nina uhakika wana Mwanza watakuwa wamefurahi kama daraja linavyoitwa la Furahisha. Lakini niwashukuru uongozi wa mkoa wa Mwanza ukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wananchi wote kwa makaribisho mazuri. Ndugu zangu, nasema leo nina furaha kubwa kama lilivyo daraja kuitwa Furaha, kwa sababu ninatambua historia ya mahali hapa. Mahali hapa ndiyo ilikuwa sehemu mojawapo katika mkoa wa Mwanza ambayo ilikuwa inajulikana kama Black Spot, kwa sababu palikuwa ni mahali pa ajali sana, na hasa katika siku ambazo labda ni siku za ibada au siku pakiwa na michezo kule uwanja wa CCM au pakiwa na mahubiri pale Furahisha, ajali zilikuwa zinatokea sana. Nakumbuka wakati nikiomba kura Pale Furahisha nilisema jamani, nitatengeneza hili daraja la Furahisha. Wananchi wakasema haiwezekani, hii haiwezekani. Nikasema mbona la Mabatini limewezekana, la Furahisha litashindikanaje? Ninawashukuru wananchi wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla, mliziamini ahadi za Chama cha Mapinduzi na mkatuchagua. Ninakumbuka siku hiyo niliwasimamisha Mheshimiwa Angeline Mabula na Mheshimiwa Mabula mwenzake kwamba ndugu zangu, ninaomba muwape hawa kura ili tuweze kutimiza haya ambayo tumeahidi. Wananchi wa Mwanza hamkusita, mkawapa hawa wahusika na wakawa wabunge. Ninawashukuru sana. Nataka niwathibitishie ndugu zangu wananchi wa Mwanza, tutaendelea kushirikiana kwa pamoja katika kujenga Mwanza. Lakini ndugu zangu, niwakumbushe pia, wakati nikiwa waziri wa ujenzi niliamua kwa kushirikiana na regional manager aliyekuwa hapa kuanza kuvunja nyumba zilizokuwa kando kando mwa barabara. Ninajua wapo watu waliolalamika, na nikavunja jumba moja pale la mbunge Mansur, nafikiri yuko hapa rafiki yangu. Kuvunja kwetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapanua barabara. Leo nilipokuwa nikicheki ile jengo la Madaraka naona limevunjwa. Hongereni sana wana Mwanza kwa kuvunja hili jengo. Hili jengo liko kwenye open space, lakini mmevunja pia na nyumba moja ya CCM. Mmefanya vizuri sana. Ile nyumba moja ya CCM nayo ilikuwa kwenye road reserve. Kwa hiyo nakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wapongeza wote mliosimamia kufanya hiyo kazi. Maendeleo yana changamoto zake, na changamoto zake ni pamoja na hizi. Tusingekuwa tumebomoa maeneo haya, na bahati nzuri hata ukuta wa nyumba yangu pale Selemani Nassor nao niliuvunja. Mimi ni jirani tu pale Selemani Nassor, na ulikuwa ndani ya road reserve sehemu fulani. Watu wakaandika kwenye magazeti, waziri ajivunjie ukuta, ni sheria. Nilipokuwa nikija kuangalia barabara yote, sasa ninajua wananchi wa Mwanza mtakuwa ni shahidi kwamba kuvunja kule kwa majengo yaliyokuwa ndani ya road reserve wakati ule kulikuwa na faida. Nasema uongo jamani? Leo pamewezekana kupanua hii barabara. Niliposimama siku moja nikasema zile mwaka huu hakuna sherehe za muungano, wakasema hakuna mtu mbaya kama Magufuli, anachukia hata muungano. Lakini nilijua palikuwa na bilioni 2 point ushei ambazo zingeliwa tu kwa ajili ya sherehe za muungano. Nikasema hizo fedha zikatengeneze barabara ya Mwanza. Wengine wakasema kwa nini hazikutengeneza mahali pengine? Nikasema mimi nilichaguliwa kuwa rais, nimeamua zikatengeneze barabara za Mwanza, kwa sababu na wao wanauhitaji muungano. Zile za uhuru nilitengeneza Dar es Salaam. Inawezekana pakatokea sherehe nyingine ya aina nyingine, nitatengeneza Zanzibar. Ikatokea nyingine mahali pengine, nitatengeneza Mtwara na kadhalika, kwa sababu sherehe hizi zimekuwa zikila fedha za Watanzania wakati huduma zake hii ni faida yake kubwa. Sherehe tungefanya siku ile zingeisha, lakini leo tuna ukumbusho wa fedha hizo kwamba zimeshiriki katika kutengeneza daraja zuri na zingine zimeshiriki kutengeneza barabara. Asanteni sana Wizara ya Ujenzi, asanteni sana TANROADS kwa kufanya kazi nzuri. Napenda pia bila kusahau Mshukuru sana consultant na wale vijana mainjinia wazalendo waliochora daraja hili, na napenda pia kumshukuru sana contractor ambaye ni mzalendo ndugu Subas Patel. Watanzania wanaweza. Tufike mahali sisi Watanzania tujiamini. Daraja hili ni la aina yake. Ninajua ninyi wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla mmezunguka katika maeneo mengi. Daraja la namna hii halipo Dar es Salaam, halipo mahali popote Tanzania, na sina uhakika kama kuna daraja la namna ile ya kuwa linajiwasha tu taa, na ndugu zangu Wasukuma mtafungia ndoa hapo vizuri sana, na ni daraja ambalo watu wote watapita wanaotembea kwa miguu. Duruka mwanakabitikapo ukabitaduruki kasuruka kwa ubagaji. Mwanza oye! Mwanza oye! Haya ndiyo maendeleo. Nina uhakika ajali zilizokuwa zikitokea hapa sasa zitakwisha. Niwaombe ndugu zangu wana Mwanza ambao ndio mtakuwa watumiaji wakubwa wa daraja hili, mulitunze, mulitunze. Daraja hili ni kioo cha pekee cha jiji la Mwanza, ni ukumbusho wa pekee kwa jiji la Mwanza. Ni daraja linaloonyesha samaki. Bahati nzuri Watanzania wengi wanakula samaki, hata aliyetengeneza daraja hili anakula samaki, na linatia picha ya Mwanza. Tulitunze. Huwa panajitokeza saa nyingine ndugu zetu madereva, hasa madereva walevi, kugonga miundombinu ya barabara na madaraja tunayoyajenga. Chonde chonde, ndugu zangu madereva, tukitunze, tukitunze. Mwanza kwa sasa hivi inabadilika. Mwanza ya miaka ya nyuma si Mwanza ya leo. Ninyi wote ni mashahidi. Mwanza inabadilika, na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, chini ya uongozi wangu, kwa kushirikiana na wabunge, madiwani na Watanzania wote wa vyama vyote, tunataka tuibadilishe Mwanza. Lakini hili pia litatumika kwenye utalii. Utalii si kwenda kwenye mbuga tu za wanyama. Siku ya harusi yako ukisimama pale na mwali, maraha tuwae nao. Kwa hiyo mimi ndugu zangu ninawapongeza sana wana Mwanza, ninawapongeza wote. Mungu aibariki sana Mwanza, Mungu aibariki miundombinu ya Mwanza. Ninawashukuru sana wana Mwanza. Sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kufungua daraja hili muhimu la Furahisha.
Mheshimiwa Rais, makofi na vigelegele vingi sana. Mheshimiwa Rais anasalimiana, anapongezana pale na mwenyekiti wa bodi ya TANROADS na viongozi wengine kwa kazi kubwa ambayo tayari imekwisha fanyika. Tunaomba wapite, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba upite juu. Tunaomba juu wote mtuonekana, wote mtuonekana, wote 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 wote. Tunaomba wote, wote. Naomba wapiga picha turudi nyuma sasa, naomba turudi nyuma ili kutoa nafasi. Sasa tunaomba wapiga picha turudi nyuma. Naomba utepe ufungwe. Naomba utepe sasa ufungwe.
Sasa tusisukumane.
Haya sasa, Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba kwa heshima na taadhima upokee mkasi na ukubali sasa kukata utepe kuashiria ufunguzi rasmi wa daraja hili la waenda kwa miguu. Kwa pamoja kabisa, akiwa pamoja na viongozi mbalimbali, waheshimiwa mawaziri, mkuu wa mkoa, viongozi wa chama, kwa pamoja bila vigelegele anafungua rasmi daraja hili. Sasa ni rasmi kabisa kwa matumizi ya waenda kwa miguu katika eneo hili la Furahisha, na anapanda kule juu kwenda kukagua, angalia jinsi gani daraja hili la waenda kwa miguu. Amepunga mkono kwa Tanzania, makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ni siku ambayo ni siku ya furaha, ni siku ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiri, ni siku ambayo taifa hili lina kuanza kuondoka katika eneo hili. Anawashukuru.
Mkoani tufanye kazi.